Hello guys, this is Elder TV and your host is the Elder, and today we are having a very hot story, manze, story yenye imekuwa ikitrend, something that has been happening in our lives, and today we have our guest here, my friend. Karibu sana bro.
Asante sana bro.
Ukoaje lakini manze, welcome to the show.
I'm so fine. Yeah, karibu karibu.
Yeah, ukoaje? Life inakupeleka aje huko nje jo?
Life kung'ang'ana tu manze.
Yeah.
Yeah, as you know.
Kanairo, Nairobi inakupeleka aje? Nairobi nasikia inatesa watu.
Nairobi sana.
Tell me bwana, what has happened? So first I want you to introduce yourself to our viewers, our Elder TV show, and tell us your name, mazee, where you come from, what you do, maybe hata unaweza tuambia unafanya nini kwa hii life mazee in Nairobi.
Nairobi manze. Yes. Manze. So me first of all, mimi naitwa Joseph Lesegem. Sasa currently niko Nairobi, but homeland ni Samburu.
Samburu. Umetoka Samburu?
Yeah.
Ah, mazee, that's fine.
Natoka huko.
Aha.
Sasa nimekuja tu kushughuli hivi na hivi, masomo na masomo zote pamoja.
Yeah. Yani unasoma na una hustle.
Yeah, of course.
Mazee, that's fine. That's fine.
Yeah.
So today, mazee, the main reason why I brought you on board, mazee, ni utupe. Mazee, hapa nje watu wanaoshwa, people are, mazee, watu wananyang'anywa hii Kanairo.
Yeah.
Especially the newcomers in Nairobi, mazee. We are telling you, mazee, be very careful on the people you meet in Nairobi. Be careful on the people you interact with in Nairobi, mazee. So today we have a live example or somebody, mazee, Lesegem.
Yes.
Mazee, hebu tupe story yako. What has happened to your life? Ulikuja aje Nairobi? What happened to you in the first story that you can tell us?
Hey, manze Nairobi imeniosha.
Yeah, imekuosha.
Nairobi imenikaribisha manze.
Tell us what happened, bwana.
Nairobi nimeosha sahii for the 3 years nimekuwa huku, nimeoshwa mara mbili.
Umeoshwa mara mbili.
Mbili.
Ehe.
Sasa kenye nakumbuka zaidi ni ile ya kwanza.
Yeah. Ya kwanza ukikuja Nairobi ndio ilikuwa mara yako ya kwanza?
Eh. Eh.
Yes.
Nimekaa kitu kaa 3 months tu ndo nikakaribishwa sasa vizuri.
Aha. Nini ilikuleta Nairobi kwanza?
Masomo.
Umekuja kusoma, ulisoma
Nilikuja kusoma Nairobi University.
oh, Nairobi University.
Yeah.
Aha.
Sasa nilikuwa sasa hiyo huko Kikuyu.
Yeah.
Hapo ndo niliosha sasa.
Yeah.
Eh.
What happened to you? Tell us.
Sasa hapo simu ndo nimeoshwa simu na pesa.
Aha. Ukaoshwa simu na pesa.
The same time, same day, same time nikaachwa hivyo laini zote nikaachwa tu.
Aha. Same day, same time. Aha. Yeah. So tell us the story. How did it happen?
No, you know what happened?
Aha.
Tumekuja wakati huo nilikuwa nakaa na best wangu hapo nje ya shule.
Yeah.
So tulikuwa tunaenda wapi?
Aha.
Shule classes.
Yeah.
Kaa saa 5 hivi.
Aha.
Tukakuja na jamaa, sasa wakati tunaingia gate hivi, before tufike gate hivi, we have to cross a road.
Yeah.
Ndio tuingie wapi?
Ndio uingie shule.
Tuingie shule. Sasa hapo tukapatana na tujamaa tatu.
Yeah.
Kama jamaa wamedunga kudunga vizuri sana.
Wamevaa vizuri. Yeah.
Hadi wako na mahandbag, wako na matai.
Yeah.
So hao jamaa wakatu approach.
Yeah.
Wakatuambia sisi tumetoka sijui hadi sikumbuki hiyo kanisa walisema sijui what ministry of what, I don't know.
Uh-huh.
Sasa jamaa alikaa iliignore juu nikaa alikuwa anajua kidogo, but venye mimi nimesimama nimesubaa kusikiza akakuwa tempted akarudi.
Yeah. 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 Okay.
Akasikiza majamaa.
Uh-huh.
Jamaa akatuambia, "You know what?
Yeah.
You guys, nikaa tumetumwa. Nyinyi ni venye tunaona nyinyi ni watu wenye tunaweza wasaidia sana.
Yeah.
Nyinyi tunaona ni vijana mna struggle sana, mnang'ang'ana na masomo.
Yeah.
Familia zenu wameng'ang'ana kuwaleta huku na tumeona mko na good ambitions."
Uh-huh. Yeah.
Sasa tukashindwa majamaa wako na nia gani?
Uh-huh.
Tukaambia kwani nyinyi nani?
Yeah.
Si wakatuambia mara ya pili sisi ni
Mapasta. So waliwaambia wao ni pastors.
mapastors. Na kuna venye wako na maono wameona, waliambia kuna vijana wawili mta approach karibu na University of Nairobi, vijana wawili ambao wanahitaji kusaidiwa sana.
Aha. Yes. Yeah. Na nyinyi mlikuwa wawili. Aha.
Sasa you know what?
Yeah.
Majamaa akatoa. Sasa what happened? Tukikuwa tungeoshwa wawili. But can you imagine nimeosha tu nikiwa peke yangu.
What happened? Hiyo mwingine alienda ama kulienda aje?
The other guy, kuna boy alipita huko ameenda nyumba lakini hatujapatana naye, amepita nyuma ya shule.
Yeah. Yeah.
Akapigia simu akaambia si uniletee key.
Yeah. Oh, oh, yeah.
Jamaa akapita hivi akaniambia we bonga na jamaa sikia anadai aje nipelekee key nikuje.
Uh-huh. Yeah. Yeah. You arudi. Uh-huh.
Jamaa alienda sijui alienda kuchelewa, alienda kwa nini.
Yeah.
Jamaa akaambia there's no need to wait, you can't wait.
Yeah.
Let's just continue.
Uh-huh.
Juu pia tunaweza kusaidia, wewe mwingine akuja tumsaidie kivyake.
Kivyake. So kila mtu asaidiwe kivyake.
Kivyake.
Yeah.
Sasa you know what happened?
Yeah.
Majamaa alianza kunipea story yangu sasa.
Yo.
Yaani the real one. I know.
Which is that story?
Wameniambia kwa familia yenu baba yako kuna bibi wangapi?
Yeah. Bibi wawili.
Mama yako ndo wa kwanza.
Uh-huh.
Wewe ni rasta.
When last born.
Eh.
And is it true that when last born?
Yes,
Is it true by the Maze that your father has two wives?
yes, yes, of course.
Uh-huh. Yeah.
Wakaniambia tena mwenye unamfuata ni sister na bado pia anang'ang'ana kusoma.
Uh-huh. Kusoma. And that story is real.
Yeah.
Uh-huh.
Then nikamwambia yeah. Hadi nikaanza kushuku kama jamaa, mbona jamaa ni waganga ama namna gani?
Yeah.
Wakaniambia umekuja huku Nairobi ni bro wako ndo amekuleta.
Mm.
Umenipea story mingi hadi kuna zile sikumbuki sana.
Yeah.
Lakini of which ni real hadi nikaanza kuamini kwa trust. I lost, yeah.
So whatever they were telling you, kila kitu uliona ni real. Sasa ukawaamini.
Yeah, nika lost trust yangu hapo manze.
Yeah. Uh-huh. What happened there from there?
Sasa wakaniambia, so what you'll do, wewe ndio unaanza tu uko first year, eh. We want you to have a very successful time in this campus. We want you to, wakati utatoka nje upate tu kazi immediately, kuwe mtu mwenye ameelimika.
Yeah. Uh-huh.
Wamenipea ambition zingine manze hadi wewe unatamani
Yani zile ambition ya kila mtu anaweza taka kukua in life.
Manze Nikamwambia, nataka hii.
Yeah. Uh-huh.
Akaniambia sasa unajuaje?
Yeah.
Hata kitu yako yote hata tutaki kitu yako.
Yeah.
Fanya hivi, acha tukuombee.
Yeah.
Sasa wakati hiyo harakati ya kuomba, wakaniambia acha tukusomee Bible.
Yeah.
Wakanipea Biblia, fungua Matthew chapter chapter inasema, si nikafungua, inasema same.
Uh-huh. Uh-huh.
Kaa jamaa alikaramba Bible.
Yeah, si ni pastor, ni pastor.
Haya lakini pastor gani? Sawa, haya.
Yes.
Si nikasoma nasema hivyo.
Mm.
Wakanisomea ile verse nyingine manze na relate na hiyo kusaidia. Yaani ina relate na maisha. Ile touching story manze.
Yeah.
Nikakubali. Sasa wakaniambia sasa what to do. Wakati sasa wakaribu kuniombea, another lady just approached us and akakuja. Officially I doubted kama alikuwa mmoja wao. Basi hiyo niliona kama mwenzangu tu maybe wa campus pia.
Oh, so there is another lady pia amekuja, mkakuwa wawili tena.
Akakuja Akasema ndio huyu mwingine, yani mwingine sasa ameendea na kama yeye amekuja na yeye.
Yeah.
Pia anataka kuombewa.
Kuombewa.
Tukaambiwa yule lady akapeana card bag yake. Mimi nikaambiwa pia toa everything which is on your pocket na pesa, simu, weka hapa.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
So usitupe sisi, hatuwezi mweke hapa.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Tuombe muende zetu.
Uh-huh. So mkatoa kila kitu, the lady pia akatoa kila kitu, mkaweka penye mliambiwa.
Tukatoa kila kitu. Of course, yeah. Majamaa wakatusarau.
Yeah, kuombea.
Tukapiga magoti. Jamaa alipiga piga prayer, piga prayer hapo hapo hivyo hivyo manze.
Yeah.
Jamaa ni ana sweat aje. Yaani yule pastor mwingine aje inafika ile mahali wanasema ile language ya ile wanasemanga yeah.
Yeah, oh, the hiyo nini speaking in tongues.
Wazee ikanifanya ikaniabsorb, nikasema huyu jamaa ni pastor.
Yeah.
Huyu ni pastor.
Na ukaona maisha yako ina change.
Naona hapa nimewamokea.
Yeah. Yes, and then yeah.
Sasa jamaa akapiga prayer akapause kidogo pale akasema nataka maji. Yeah man, come here, come here, come here. Taratibu. Sasa kulikuwa na supermarket kadogo kanaitwa Shell Supermarket.
Shell.
Hapo opposite ya barabara tu.
Yeah.
Akanipea akaniambia kimbia hapa.
Kwa supermarket sasa.
Lete maji ya tati. Mzee nasikia jua. Huyo akasema kimbia lete pastor maji. Sasa huyu ni kama mdogo wake.
Yeah.
Sasa
Sasa wewe ndio ulitumwa maji.
nikaogopa hata kupick vitu zangu nikasema tu
Like you are running usaidie pastor kunywa maji because of the
Sasa barabara iko busy, lazima ni wait magari kwa cross.
Yeah.
Ka wait wait na sasa hiyo pia najua nimefika Nairobi naogopa ogopa magari yani.
Yeah. Yeah, so bado uko fresh.
Hadi nilisubasuba hapo hadi mwingine amekuja kunisaidia kuvuka. Si akanivukisha, yeye akarudi.
Yeah. So one of the huyo msaidizi ama mtu mwingine?
Huyo wake alikuwa alikuja anamwambia, sasa wewe saidia kijana kata bado ako mgeni huko avuke barabara.
So ukasaidiwa na huyo msaidizi wa pastor ukavuka.
Kavuka barabara sasa niongoje huko akakuja na maji.
Akarudi, yeye akakuvukisha akarudi.
Kaingia super.
Yeah.
Sasa kuingia supermarket ili ninafanya hivyo usafiri.
Yeah.
Kaanza kuna kitu imering kwa mind.
Yeah.
Nitakuta vitu zangu kweli.
Yeah. So hapo ndio umefika ukaanza ku yeah.
But because I have no otherwise, I have just to proceed and do everything I was to do. Then yeah.
Ulete maji.
Sasa nikaingia shingo upande mazee, hata nguvu imeisha. Nikaa nimeona kaa
Yeah. Ni kama umeona ni kama umeibiwa already. Yeah.
nimeona kaa everything is gone. Nimelipa hiyo tatu maji ya tatu nikakuja. Sasa venye tu nimekaa hivi kuangalia wakati najaribu cross nikaangalia hapa hakuna mtu.
Yeah. Au kuona mtu tena.
Hadi ule lady.
The lady.
Was not there.
So wewe umetoka kwa supermarket na maji ya 30 bob.
Imebidi nimekunywa hiyo maji. Nika cross barabara nikatupa nini sasa sina kitu kingine.
So what nini umenyang'anywa nini?
Simu imeenda. Nimenunua simu.
Simu umeenda simu ya pesa ngapi?
Nimenunua Spark 4 nimenunua.
Spark 4.
Sasa hiyo ndio imeingia.
Yeah.
Nimenunua na 14K. Hata haijakaa one week.
14,000. Spark 4, Spark 4.
4 na pesa 2,000 nimetoa sasa hiyo.
Uh-huh.
Vizuri kulikuwa na ka pocket money nyingine kidogo kwa simu.
Yeah.
Sasa na ID.
So ukabaki bila kitu.
Both school ID na national ID.
School ID ikaenda, national ID ikaenda.
Eh?
Simu ikaenda 14,000 na 2000 cash.
Yeah. Yeah.
Hivyo ndio ulioshwa.
Hivyo tu manze, mambo ikaekwa hivyo.
Eh. So what did you do from there? Ulienda nyumbani ama uli proceed to school?
Nilienda tu, nilienda hao direct nyumba.
Aha. Yeah. Ukarudi kwa nyumba sasa.
Nilishindwa hata venye nitaanza aje.
Utaingia shule ya. Aha.
Yaani unasikia kichwa hadi karibu ni run crazy.
Yeah.
Karibu ni run crazy.
Mhm.
Na pia nimeenda kukaa kwa nyumba nikatulia, jamaa akakuja akaniambia nini baya ule mwingine. Sasa nikaa nimemshikia huyu jamaa, nikaa naona kama ameniweka mtego na yeye ameepa bana.
Yeah, huyo mwenye sasa ulienda. Yeah.
Eh.
So ni yes.
Sasa nilimwambia jamaa hapana, hebu enda kwanza, enda shughuli zako utakuja nikuambie.
Uh-huh. Yeah.
Na jamaa akarealize sina simu. Jamaa sijui amerealize akaniambia, bwana jamaa ndo amekuibia.
Mhm. Uh-huh.
Niambia eh, everything has gone.
Yeah. So hauna kitu.
Come now just I'm just there.
Yeah. Mm.
Sasa uzuri ya huyu jamaa end second year.
Yeah.
Bibi ni yeye ndo amenisaidia place sign.
Yeah.
Nikapiga home report bus issue.
Yeah. Yeah.
Na life ika continue. Sasa nimekuwa na hiyo stress karibu one month, but life has to continue.
Yes. Life has to continue after that.
Yeah.
So, well, okay, that's the first. It was that's the first time uliibiwa Nairobi.
Yeah, that was big time.
Maybe can you give us a little what happened in the second time? Unajua already ushaibiwa mara ya kwanza Nairobi, my friend. What I know is that manze, you have to be careful on the people you meet and whatever you interact with in the city.
Yeah, you have to be careful. Yeah. You know what happened to that other one?
Uh-huh.
Hiyo imechukuliwa tu kama sina.
Yeah.
Yaani imechukuliwa tu hiyo kama hata sikuwa natarajia.
Nini hiyo imechukuliwa?
Juu simu bado simu bado Spark 5 sasa.
Simu. Yeah.
Eh, huwa napendanga Spark manze.
You see? Ni kama tena una bahati nayo.
Eh, nilibuy tena Spark 5.
Mhm.
Sasa hiyo nimekaa kaa nayo.
So after how long hiyo umekaa?
Hiyo nimekaa karibu nayo 5 months. After kuibiwa ya kwanza 2 years, kitu ka 2 years tena.
Yeah. 2 years.
Eh, ndio hii ikaenda sasa.
So ulikuwa umeshafika third year.
Eh, sasa hiyo niko third year.
Ulikuwa yeah.
Sasa niko third year.
Uh-huh.
You know what happened?
Mm.
Kuna jamaa, kuna rafiki yangu alikuja nai, sasa alikuwa ajui sasa ni hivi nimwendee wapi?
Mhm. In Nairobi town, yeah.
Nairobi, nimweke afike penye alikuwa naye
Nitoe moja ama yote?
Yeah.
anaenda. Si nimwendee. You know what happened?
Uh-huh.
Eh, niko na kajacket kama hii.
Yeah.
Huwa napenda hizo majacket niko na mfuko wapi?
Yeah, hapo, yeah, hapo, Yeah.
Sasa simu yangu ilikuwa tu hapo. Sikuwa natoa hapo.
Uh-huh.
Hadi kuna boy aliniambianga ukienda tao weka earphones ndio usikie kidi.
So already uko hiyo careful. Yeah.
Ndio.
So you play the music, unaweka simu na unaweka earphones.
You play the music. Yeah.
Uh-huh.
You guys, you are obvious utasikia ikichukuliwa.
Yeah.
Sasa you know what happened?
Uh-huh.
Nimefanya hivyo.
Mm.
Nilisikia mangoma zangu hadi tao.
Yeah.
Simu si nikapigiwa na huyu jamaa mwenye namtafuta.
Yeah.
Hivi nimetoa earphones, nimeplug na nimemwambia uko wapi.
Uh-huh.
Nimepiga risasi hadi ameniambia penye yako.
Mhm.
Sasa kitu kama 200 meters inatofautisha sasa hadi nimejua penye yako.
Yeah.
Sasa what in the mistake I did, baadaye nirudishie simu hapa, niliweka ingine hapa na nikafunga simu.
Uh-huh. Yeah.
Bila kujua, yani nili kitu umesahau.
Uh-huh. Yeah.
Sijui kama nimeenda 50 meters simu ikaenda.
So from here now.
Ikaenda na the funny thing is that haijapita 2 minutes kabla ni realize.
Uh-huh. Huku realize.
Nili realize.
Ah.
Penye nimepiga hivi nikaenda karibu 100 meters hivi.
Mhm. From penye umemaliza kupiga and then ukaiweka.
Penye nimeweza kupiga.
Ah.
Nikisema simu yangu nilikuwa nimeweka hapa. Kuangalia hivi.
Hauna simu.
Haina simu. What I did, nikaamua tu kwenda, nikajua basi hiyo ni washwash.
So what do you?
Nika nimezoea mazee.
Yeah. So hata hukufuatilia like you hata hukuangalia nyuma.
Hapo sijakuwa na stress. Ah, nilienda nikampeleka jamaa.
Uh-huh.
Tukaenda hadi hao hata hajajua.
Mm.
Eh, bali kuja mwambia unajua nini?
Yeah.
Ile simu imeenda.
Simu imeenda.
Ananiambia how, si umenipigia hadi tukapatana.
Yeah.
Nikamwambia sasa wakati nakuona hivi ndio imeenda.
Mhm. Ndio umejua una simu.
Eh.
Yeah.
Ndio ikaenda.
So ikaenda hivyo. Mazee, that's what has happened to you in Nairobi.
Yeah, that's what happened Nairobi then.
So of recent, what can you tell manzee hawa watu? Unajua kuna watu wengine wanakuja Nairobi, watu ni wengi wameibiwa. Kila mtu anaweza kupea experience manzee kubwa kubwa venye ameibiwa in Nairobi. So what can you tell those who are coming in Nairobi for the first time right now?
Mzee, advice yenye nawapea, mkisikia Nairobi, Nairobi ndio watu wanaingianga Nairobi kama as a place ya kusaka hustle.
Yeah. Yeah. Yeah.
But Nairobi itakufunza before ujue Nairobi, lazima ikucharase.
Yeah. Yaani kitu ya kwanza ni lazima tu Nairobi itakufunza.
Eh, lesson nasema, unless ukuwe very careful, you can be very careful, very careful.
Lazima yeah. Yeah.
Hata kama unataka kwenda tao, unaweza kwanza gadgets ni siko na Sijui kuna ushetani gani na wezi. Hizo gadgets zote, simu, laptops zinakuanga mbaya sana. So
Yaani Nairobi tu, yani ni kama mtu anajua already what you have bila hata kukujua.
already bila kujua.
Yes.
So kama maybe unaishi hizo branches zingine za Nairobi, kama unaenda tao usibebe simu.
Usibebe simu.
Ama beba kabambe hapo, kabeba kama kabambe kadogo hiyo.
Kabag. Ah, aka kasimu kadogo. Yes. Yeah, so ile yenye ukibiwa utasikia uchungu.
Beba hiyo eka 1000, kama direction upe mtu direction. Hii simu mwanzo na unaibiwa unapata na pressure too much.
Yeah.
Achana nayo kwa hao.
Achana nayo kwa nyumba. Mazee, that's the advice from Lesegem.
Yes.
Ali jamaa ametoka Samburu akakuja Nairobi akafunzwa. Now I think right now unaweza ibiwa sahi.
Haya hapana.
Eh?
Sasa hivi nikimkuta mtu kwa njia hata ananiuliza direction, namwambia hata simwangalii.
Yeah.
Juu kuna huyu aliniambia kuna wengine ukiangalia
Hata yeah.
anakuosha hivyo. Yaani inakaa sijui anakuwa na madawa gani.
Yaani akikuangalia hivi una lose the
Umeisha wewe hata ujielewi tena.
just from kukuangalia tu.
Ukiongea na hivi mambo yako imeisha.
So the best idea is just okay, mtu yes.
Ukipatana na stranger usiongee naye.
Enda tu.
Akikuita assume kama mjui, you just go.
Yeah. Enda tu.
Enda.
Mazee, that's the advice from Lesegem from Samburu. Next time, Mazee, welcome again. That's the end of our show today. Mazee, kama umeoshwa, Mazee, you can share your story with me, the elder here, hapo chini sehemu ya comment. You leave a comment, you can inbox me, you can find me through social media, Facebook, Dennis Elder, on Twitter, Dennis Elder, and everywhere. Manze, welcome, welcome Segem. Eh?
Okay.
Is it Segem or Lesegem?
Yes, again.
Lesegem.
Chunga kuoshwa. Kuosha ni real.
It's real.
Yeah.
Manze, welcome again. Eh? So our viewers, goodbye, and leave your comment under that comment section. Acha comment yako hapo manze, support this channel, subscribe and like, share the story. Manze, pia kama uko na story hot, you're welcome to the show and we'll be ready to host you for the story. So welcome to this date next time. Manze, let me wish you a successful day.